Hapa nje ataingia sasa kwenye ofisi ya mwenyekiti wa wilaya na kwenye ofisi ya katibu wa wilaya, ile timu nzima ofisi ya chama ataenda kuipiga marumaru, na hapa nje atapiga marumaru. Lakini tumeongeza sehemu nyingine hapa, hii sehemu kwa ajili ya wale wasiojiweza. Ofisi ilikuwa na ngazi za kawaida, lakini tumeona hapa sasa tuweke sehemu ya wale walemavu, kwa sababu ni wana CCM na wanapata shida kupandisha ngazi. Wazee pia nao wote watapita pale, watapandisha hapo kwa ajili ya kuja vizuri kwenye ofisi yao ya chama, kuja kutoa kero zao, kuja kupokea matumaini ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha tuweze kupita kuangalia huko nyuma kunavyoendelea, na huku mbele ndio sura kama inajivunia kuingia kwenye ofisi yenye hadhi kubwa kama chama kilivyo kikubwa duniani.
Sisi tumesema lazima chama chetu kiwe na ofisi za chama zenye hadhi zinazofanana na uzito wa chama chenyewe. Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe, chama ambacho ni matumaini makubwa ya Watanzania, chama ambacho ni kimbilio la watu wengi. Watafika kwenye ofisi zetu, tusingependa wafike wakiwa wana shida shida hata za macho kuangalia. Mfano mliouonyesha wana Urambo unadhihirisha wazi kwamba maelekezo tuliyoyatoa kule Igunga mmeanza kuyafanyia. Tunawashukuru sana sana, na ni matumaini yangu kuna mdau mmoja, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum ameanza kama ilivyo desturi ya wilaya hii. Ninafahamu kuna kazi kubwa ambazo Mama Sita ameshazifanya, basi watoto wakianza, maana yake na wakubwa nao watafuata. Kazi hii isiwe kazi ambayo haina nukta nzuri mwishoni. Mshirikiane kikamilifu mwenyekiti. Ajenda hii ni ajenda muhimu, na sisi tunasema hivi kwa sababu moja tu: viongozi wetu wa chama wakija, au viongozi wa serikali ambao wana nasaba vile vile na chama hiki, wakifika wanapenda kwenda kwenye ofisi za CCM. Atakuja waziri hapa anasema naomba nikasaini kitabu ofisi ya chama. Hapa Urambo ni mahali pa historia, wamekuwepo viongozi wengi wakubwa. Sasa ni vizuri tuendeleze haya mambo ya msingi ya kuendelea kuimarisha maeneo yetu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo kwenye hili ninawashukuru sana, ni matumaini yangu tutakapokuwa tunaendelea kuja kwenye ziara tutaona mabadiliko kadhaa ambayo mtakuwa mmeyafanya nje na ndani kwa ajili ya kuendelea kuweka hadhi ofisi hii. Na mimi ni matumaini makubwa kwamba hamtaishia tu ukarabati, mtakwenda mpaka kuwa na furniture za kisasa ili kuweza kufika mahali muwe na maeneo mazuri ya kuja kufanyia kazi.